Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuangazie tiba asilia, vile ambavyo unaweza kujitibu ama kutibu mtu mwingine kupitia mti wa limao. Naam, tiba kupitia mti wa limao ama lemon. Kwa ujumla, mti wa limao ni miongoni mwa miti yenye maajabu makubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Ingawa mti huu umezoeleka na watu wengi wakiutumia katika matumizi ya kawaida, hasa tunda lake likitumika zaidi kama kiungo kinachotumika kwenye mboga. Lakini mti huu una maajabu makubwa ya kusisimua katika ulimwengu wa tiba. Miongoni mwa baadhi ya maajabu yake kupitia mti huu, mti wa mlimao una uwezo wa kumuona mtu anayekufanyia ubaya. Naam, kupitia mti wa mlimao unaweza kumuona mtu anayekufanyia ubaya. Pia mti wa mlimao ni kinga ya kuwasambaratisha wachawi na uchawi wao pia. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kumzuia mtu mbaya asiingie ndani ya nyumba yako. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kuondoa uchawi mwilini. Pia mti wa mlimao una uwezo wa kuondoa nuksi au kuondoa kiza na uchawi wa kumwagiwa katika nyumba yako. Kwa ujumla, mti wa mlimao uko na mambo mengi ambayo unaweza kutumia kufanya, isipokuwa tu baadhi yetu hatujui ama tumekosa muda wa kuandaa ama muda wa kufanya yote hayo kupitia mti wa mlimao. Sasa nakuomba nifuate ili tujifunze kwa pamoja baadhi ya faida za mti wa mlimao. Moja, mti wa mlimao huko na uwezo wa kumzuia mtu mbaya asiingie ndani ya nyumba yako, asiingie ndani ya chumba chako. Chukua limao likate vipande viwili, kisha tia chumvi ya mawe kidogo katika vipande hivyo viwili, alafu lifunike limao lako. Na mlimao unaweza ukalikata vipande viwili katikati, ama ukaamua kukata kidogo, alafu eneo ambalo umekata weka chumvi ya mawe kidogo ndani yake, alafu funga vizuri. Alafu hilo limao liweke chumbani, liweke katika nyumba yako, popote ambako hutaki mtu mbaya aingie ama mchawi aweze kuingia. Ama kwa hakika sehemu ambayo utaweka hilo limao lako, mchawi hawezi kuingia kichawi eneo hilo ili afanye shughuli zake za kichawi. Labda aingie kawaida tu, lakini hawezi kuingia kichawi na kufanya mambo yake. Na ili uweze kuweka vizuri, labda watu wengine wasione, unaweza ukalifunga limao lako kwenye kitambaa, alafu ukaweka tu eneo lako na litakuwa eneo salama zaidi. Lakini pia limao ni dawa nzuri kama utataka kuwaona wachawi na ulimwengu wa kichawi. Naam, kupitia limao unaweza ukawaona wachawi na ukaona ulimwengu wa kichawi. Cha kufanya, chukua malimao 7. Chukua pia na sindano za kushonea nguo 7. Kisha zichomeke zile sindano 7 katika malimao 7. Kila sindano moja na limao moja. Na utakapochoma hizo sindano zisitokeze upande wa pili wa limao, yani ziingie nusu tu, zisitokee upande wa pili. Kisha hizo limao zenye sindano zitupe eneo ambalo unakusudi kuwaona wachawi au kuona ulimwengu wa kichawi. Mfano, tupa mbele ya nyumba yako au tupa barabarani. Basi endapo kama atapita mtu katika eneo hilo, atapita mtu kichawi au akiwa anafanya shughuli za kichawi eneo hilo, hakika utamuona, iwe usiku au mchana, utamuona tu. Lakini tatu, ukitaka kumuona mtu anayekufanyia ubaya au kukumbuka ndoto ambazo umeota, limao pia ni dawa nzuri. Naam, kama ungependa kumuona mtu anayekufanyia ubaya au umekuwa ukiota ndoto alafu ukiamka asubuhi haukumbuki tena, basi nikwambie, chukua limao kisha likate vipande viwili. Halafu unapotaka kwenda kulala, oga, jisafishe vizuri kabisa. Kisha chukua kipande kimoja cha limao, maji yake yale yapakae kiganjani, jikamulie katika viganja vyako vya mikono. Maji ya kipande kimoja cha limao, maji hayo tumia kupakaa mikononi, na kipande kingine pakaa chini ya nyayo zako za miguu. Kisha tia nia yako ya kutaka kumuona mtu anayekufanyia ubaya, au kama ungependa kukumbuka jambo lolote lile ambalo unaota usiku, basi wewe nuia kwamba nataka niweze kumuona mtu ambaye ananifanyia ubaya, lakini pia ndoto ambazo nitaota nikiamka asubuhi niweze kuzikumbuka. Basi kwa hakika utaona jambo hilo likitimia ukishaamka asubuhi. Yote hiyo ni kazi nzuri ya limao. Lakini pia limao ni tiba nzuri ya kumtibu mtu aliyerogwa tumbo likavimba. Kama kuna mtu amerogwa tumbo limevimba, chukua mzizi wa mti wa limao, alafu huo mzizi wa mti wa limao ukate vipande vidogo vidogo, kisha chemsha katika maji, alafu tia nia ya kumuondoshea mgonjwa tatizo ambalo linamkabili. Kisha mpe mgonjwa anywe kikombe kimoja kutwa mara tatu. Asubuhi anywe kikombe kimoja, mchana pia kikombe kimoja, na jioni anywe kikombe kimoja cha chai. Anywe kwa muda wa siku 3 mfululizo. Changamoto ya tumbo kuvimba kama amerogwa kichawi litakwenda kuondoka, atapona kabisa. Lakini pia limao ni tiba nzuri ya kumtibu mtoto anayeweweseka au kulia usiku. Kama mwanao usiku analia, anaweweseka, basi nikwambie, kwangua magome ya mti wa limao, nafaa mti wa limao, kwangua yale magome, kisha yasage upate unga wake. Kisha huo unga wa magome ya mti wa mlimao changanya na maji ambao unatumia kumwogeshea mtoto huyo. Chukua unga kidogo wa mti wa mlimao, weka katika maji ambayo utumia kumwogeshea mtoto, muogeshee maji hayo. Alafu unga mwingine ambao unabakia changanya kwenye mafuta yake ya kupakaa. Uwe unampakaa mafuta hayo baada ya kumwogesha, mpakae wakati wa usiku anapokuwa anakwenda kulala. Na nikwambie ama kwa hakika, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, changamoto za kulilia usiku kuweweseka zitakwenda kuondoka moja kwa moja. Bila shaka umeambuambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.